Uhali gani rafiki yangu, na mimi naendelea vizuri na afya yako. Karibu tena katika kipindi chetu kizuri cha Purpose Discovery Forum ambapo tunaendelea katika mada nyingine nyingi ambazo tunazijadili hapa. Uko na Mwalimu Baraka Mwajeka, lakini pia leo niko na George Mtafya, mshauri huyu, lakini leo tutajikita zaidi kwenye ishu nzima ya kujua, je, kuna tofauti gani kati ya kipaji na fedha? Kuna tofauti gani ya kipaji na fedha? Na pia George, nimepata changamoto ya watu kwamba ana kipaji alafu anataka hela.
Yeah. Ana kipaji,
Anataka hela, yaani anakwambia mimi siwezi kuimba bila hela. Unawasemeaje watu kama hao kwa mfano?
anasema siwezi kuimba.
Bila hela.
Sasa ukikutana na mtu kama huyu, shida sio kwamba eti yeye mwenye kipaji ana shida na hela, yeye ni kwamba ni mtazamo tunatofautiana kwenye hapo. Pesa kama pesa, definition ya pesa sio unavyofikiri. Hiyo kusema mimi na kipaji nataka hela.
Hela kwanza.
Kwa ajili gani nakwambia hivyo? Kipaji kile ndo hela, kipaji ndo hela.
Ndio hela yenyewe.
Na yani nikiona maanisha nini? Kwa ajili gani tunategemea hivi, mtu akiwa na kipaji tayari kuna ana contribute thamani,
Anachangia kitu.
anachangia kitu kutokana na kile unachokitoa. Yani sio kuchangia, ni kukitoa kitu. Kile unachoenda kukitoa kile ndo kinatuletea sisi maana, kutokana na ulichokitoa kina ubora kiasi gani, kina thamani gani. Sasa tukikileta katika uthaminishaji, sasa tujue wewe tukulipe shilingi ngapi,
Si ujipangie.
sio ujipangie.
Sisi ndo tunataka tuangalie wewe kwa kipaji chako tunakulipaje.
Yes. Ehe, na unahudumiaje watu kupitia hicho ulichonacho kipaji chako?
Kwa kumbe jambo la msingi ni kwamba hudumia watu, alafu wao watu waangalie wanakulipaje lipaje.
Yes. Yes. Ehe, tunakuweka katika kundi gani la thamani, tukulipe nini na shingapi na wapi, kutokana na muda gani, na muda huu upo umefikia, unatoa yani mchango kiasi gani, au umetugusa vipi, umegusa nini katika maisha yetu, ambapo kwa hayo tuseme aisee, tunalipia kile anachokitoa.
Aha, kwa kumbe wana sio mtu ajikite sana kwa kutafuta makaratasi yale, ila ajikite sana kuweka vizuri bidhaa yake, ambayo bidhaa yake ndio itaamua kiwango cha makaratasi ya jeje.
Yes. Yes. Ndiyo. Na kwenye hapo hapo tunapozungumzia kipaji, mpaka tunapokuja kuleta kwenye masuala ya pesa ni wapi, yani ule uhusiano uliopo ni kwamba kutokana na kile kipaji chake, tunajua kipaji ni bidhaa. Kipaji ni bidhaa.
Bidhaa.
Sasa kama kipaji ni bidhaa, inategemeana na mtu huyu amekipackage vipi, amekifanyeje fanyeje kipaji chake, amekichakata vipi. Sawa, kwa mpaka sisi tunaona kabisa bidhaa fulani iliyokamilika, imebia packaged vizuri, mambo yamekaa vizuri, inatoa vitu vilivyo bora, thamani yake ni kubwa, na inagusa vipi maisha ya watu, na kile anachokitoa kinaenda kutatua nini kwa watu, au kinaenda kuongeza nini katika maisha ya watu.
Kwa kumbe hapa nakuja kujua ni kwamba kuna wale ambao wenyewe ni hivi. Kwa mfano niwe swali labda kwamba Juji, kwa mfano kutana na yule mfanyabiashara anasema kwamba mimi nafanya biashara nipate hela, unamshauri
Huyo moja kwa moja tayari hajui nini anachokitaka.
ni sasa anataka nini? Kwa mfano mfanyabiashara anasema mimi nataka, mimi nifanya biashara, naenda nataka nifanye biashara nipate hela.
Ndio. Ukishasema mimi ni mfanyabiashara, kwa tayari ana kitu cha kuonesha. Unaelewa vizuri? Ninavyosema yeye mwenyewe ajue anachokifanya ni wapi? Ni hapa, kwamba biashara ina kanuni zake, ambapo mtu akishindwa kuzifuata nazo haziwezi kumfuata. Unaelewa vizuri? Tuchukulie mfano hapa, mimi nina biashara. Nina biashara ya kuuza chapati. Ukikuta mpaka nimefikia mimi kufanya biashara ya kuuza chapati, lazima ujue kuna category fulani fulani ambazo nimeziangalia angalia, zimeninoanoa, nimezifuata mpaka kuja kunikuta mimi napika nini? Chapati. Sawa? Kama nafanya biashara kwa yani lazima niwe nimeona kwamba sehemu fulani kuna fursa fulani ya kupika na kuuza vitafunwa.
Chapati.
Unaelewa vizuri? Na sio vitafunwa tu, katika vitafunwa hivyo wapi ambapo vinahitajika. Unanielewa vizuri? Kwa mazingira ambayo nimeona bwana huku ambacho kitu ambacho ni adimu na kinahitajika kwa wingi ni chapati. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile nitakapopeleka chapati zangu lazima nitafanya nini? Nitauza na ni lazima nitapata fedha. Kwa hiyo hapo sasa ndo nakurudisha kwenye ile swali lako. Mimi nina bidhaa lakini sipati nini? Sipati fedha. Kwa unavyosema ajireni kwa ni vipi? Ni pale hajajua bidhaa yake wapi inapohitajika.
Swali langu lilikuwa ni kwamba mtu sasa nataka nifanye biashara nipate hela.
Sasa ndio maana nimekuambia hivi, ili uweze kupata pesa, pesa ni mchakato wa mwisho.
Sasa maana yake sasa kuna ule pia msemo kwamba watu hawanunui bidhaa wanakununua wewe.
Ndio. Ndio.
Una maana gani?
Watu wanavyosema kwamba watu wanunui bidhaa wananunua mimi, wapo sahihi. Wanavyosema watu wanunui bidhaa ni kwamba hivi wanachoenda kukiangalia ili kitu kinunuliwe ni mimi nini nafanya zaidi na ile bidhaa yangu. Unanipata vizuri? Kwa mfano wanavyosema watu wanunui bidhaa, inamaanisha hivi wanavyovienda kuvinunua ni bidhaa, lakini bidhaa ipi ambayo unachoenda kukinunua kwenye bidhaa ni zaidi ya bidhaa, tuseme hivyo.
Pia yeye mtu binafsi kwanza, yeye mtu binafsi kabla ya kutoa bidhaa yake lazima aangalie ni kwamba amejipakeji vipi, anaijua hata bidhaa yake.
Yes. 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 Yes.
Kuna watu wengine wanamuuliza kabisa, okay, haya anauza matunda, anambia hivi nikila ndizi itaniongezea nini?
Yes.
Nitakuongezea sukari. Anamwambia
Ndo hapo kujua kwamba huyu mtu afanye nini? Anauza ndizi kama ndizi. Lakini ndizi hiyo hiyo kuna namna ikiwekwa, yani ikiwa be packed vizuri na mtu akanafahamu umuhimu wa ndizi mwilini, na kwa nimesha yani hapa nakuhakikishia ni watu wawili tofauti. Sawa?
Kwa kumbe kuna wale watu wengine hawajui kitu umuhimu wake. Sasa wakija kuuliza wewe mfanya biashara, wewe ndo ujibu majibu mazuri ya kile kitu unachokifanya.
Yes. Wanategemea. Yes. Na ndio maana leo hii hapa tumejikuta kwenye hii mitandao ya kijamii watu wengi hawajui kufanya biashara za mitandaoni, ila wanachojua ni kuposti picha za bidhaa.
Tatizo hilo hapo.
Hauzi bidhaa, picha za bidhaa.
Ile anaposti anazo bidhaa yani.
Vitu hivi ni tofauti.
Matunda. Utofauti wake uko wapi hapo?
Okay, utofauti ni pale tunapokuambia kwamba kuna namna ya kuuza bidhaa na kuposti bidhaa.
Bidhaa.
Unapata vizuri kwamba kuna category fulani fulani hivi za kuzifuata, ambapo tujue mtu huyu anafanya biashara, anauza kitu. Unanipata vizuri?
Afanyaje sasa? Kwa mfano hao watu wanafanya biashara za mtandaoni na wanatusikiza muda huu.
Okay, za mtandaoni hapa wapo labda wanauza labda sendo, slippers, mavazi, nini tofauti tofauti.
Afanyaje sasa ili aache kuposti awe anafanya biashara?
Ni kwa okay, tunavyosema hivi ni kwamba hivi kuna namna ya kuuza. Kuna namna ya kuuza na sio namna ya kupost. Sasa watu wengi tunavyosema kwenye namna gani ya kuuza, lazima kwenye bidhaa yako utuandikie, je, bidhaa hii hapa inaenda kutatua kitu gani kwa yule mteja wako?
Namna gani ya kuuza? Trust hapo kuna uaminifu.
Yes, unanielewa vizuri kwamba hiyo kuonyesha mimi mfanyabiashara naijua vizuri bidhaa yangu. Unanielewa vizuri? Hilo la kwanza. La pili, tunasemaje? Kupitia kwenye hii bidhaa yangu ambayo ninayoiweka, sawa, inaenda kumtatulia changamoto gani?
Kwa kumbe hicho sio kupost sasa.
Ehe, ila wengi wanajua kupost.
Issue ni kuanalyze vitu ambavyo vitamsaidia yule ambaye anataka kununua hicho kitu.
Yes.
Tena bora at least anaweka bei basi. Una post tu status kuanzia ya kwanza mpaka ya 20 ni viatu.
Yes. Yale ni maonesho.
Na pia ni darasa hilo kwamba wafanyabiashara hivi inabidi wajifunze.
Yes, hivyo vitu wakiamua kuvinanili kuvitafuta kwako mwalimu na nini, wanavipata vizuri. Ni wao wenyewe, unaweza kaandaa darasa lao wakakaa mule wakapata madini vizuri kabisa.
Yes, kwa wale wafanyabiashara wanafanya biashara za mtandaoni, yes, tutafute hapo namba 0762261997. Tafute kama unataka ushauri binafsi, tutakuelekeza ofisini kwetu na utapata huduma yako vizuri kabisa. Tafute kwa maelezo kwa namba hizo upate maelekezo zaidi ili uweze kujifunza. Haya ni mambo ambayo tumejadili siku ya leo kwamba je, kuna tofauti gani kati ya kipaji na fedha? Nagundua kumbe kipaji ndo fedha yenyewe. Mtu akisema aenda kujitafuta, asiende kutafuta fedha. Fedha zitafutwi, Wewe tengeneza kitu ambacho kitafanya ile hela inaenda inakwamia kwenye hicho kitu. Sababu nakuja kupeleka kujua kupata kwa mfano kwamba mfano mtu anayeuza matunda kwenye sehemu ya watu wengi ametega fedha.
Yes. Yes.
Wala watu wanajua hata kama tena anarukaruka bado analipata tena hapo.
Ndio.
Japokuwa pia kuna watu wengi wanauza hivyo, lakini yeye amefanya vile makusudi kuka njiani.
Yes, na hapo hapo sishauri sana matunda kuweka barabarani sana. Kibiashara tunasema huyu mtu hajakaa vizuri sana, kwa sababu pale ameweka kwamba bwana, mimi yeyote anaweza kawa, yani mtu yeyote anaweza kawa mteja wangu. Sasa hii kibiashara pale una fail.
Maanake labda sisi tufuatilie pia ni kwamba labda anajua walaji wake ni hao hao.
Ninavyosema hivi kafeli ni nini? Kwamba moja kwa moja mtu huyo tuna uhakika kwamba hajawajua kabisa wateja wake wa bidhaa yake au watumiaji wa bidhaa yake. Ndio maana sasa tunaweka hapa barabarani kwamba yeyote anaweza kafanya nini,
Akaanza ona akaja kula.
akaona akajaga kula. Hiyo ni changamoto kidogo ambayo nimetoka kwa wafanyabiashara hao. Sawa, wanauza matunda nini, lakini nikuhakikishie kati ya mtu huyo aliyeuza hivyo barabarani na akachukua mtu matunda yake akaweka ka package vizuri, akaenda kuenda kuuza karibu na hospitali.
Kuuza.
Unaelewa vizuri? Karibu na hospitali.
Hospitali.
Unavyofikiria hapa, nani ambaye ana uwanda mkubwa wa kubadilisha maisha haraka?
Huyo aliyewapelekea kabisa
Hospitali, kwa sababu anajua wagonjwa lazima atahitaji nini, kwa tayari ameshatega.
matunda. Kwa ameenda moja kwa moja.
Yes,
Okay. Kwa maana yake wafanya biashara inabidi waende kwa wahitaji.
moja kwa moja wa eneo hilo kwamba kuna fursa.
Wasubiri wafuatwe.
Yes, wasisubiri wafuate.
Kwa wala kama wasubiri wafuatwe ndio shida kuja kuchukua ngumu sasa.
Yes, shida inapokujia ngumu na kuanza kuonekana bwana, biashara yangu mimi ni ngumu sana, labda ina gundo, labda imeandamwa na mikosi na laana na nini. Actually hivyo vitu havipo. Ni vitu mtu ana position vipi kitu chake, anakiwekaje, ubora wake uko vipi, value yake iko vipi, inapandishaje. Unaelewa vizuri?
Mwisho wa siku anapata kitu bora.
Yes, anapata kitu kilicho bora.
Kwa leo hii wimbo wa Diamond utanunuliwa kwa milioni 1, milioni 7, milioni 8 according amekipata vipi na amewasogezeaje watu wake.
Yes. Na huyo tunajua moja kwa moja tayari ameshawajua kwamba walaji wangu mimi ni wakina nani na ninawapata maeneo yepi.
Na ametumia muziki wa aina gani.
Yes. Kwa hiyo ndo maana nzima ya neno halisi ya masuala ya fedha yanavyokuwa, kwamba bwana, pesa haitafutwi, alipoteza wapi?
Nategwa. Inabidi aitege, ndio maana kuna vitega uchumi.
Yes. Yes, lakini hamna vitafuta
Uchumi au vitafuta hela.
hamna.
Mtu akielewa hapa na kinakuja inamsaidia. Kwa hiyo mwenye kipaji, acha kuwa na haraka kutafuta hela. Tengeneza hiyo hela yako vizuri ambayo ni kipaji chako chenyewe. Hela zako hazitoki nje yako, hela zako zinatoka ndani yako. Ukiangalia vizuri ndani mwako utagundua una hela nyingi sana. Hata kama ndio haujasoma, hata kama ndio hujafanya chochote. Maana pia kunawezekana pia mtu akafanya akafanikiwa kwenye kipaji bila hata kusoma pia.
Na hapo hapo tunavyozungumza masuala ya mafanikio na akili na kusoma ni vitu vitatu tofauti, au ni vitu ambavyo vipo ni vitatu vinajitegemea. Unaelewa vizuri? Kwenda shule, kusoma shule sio kusema na akili sana. Unaelewa vizuri? Yes, na ndio maana kwenye haya mambo mtu ambaye hajasoma anaishi, anaweza kaishi maisha bora kuliko na aliyesoma. Yes, kwa ajili gani? Zote hizi ni vitu vinavyojitegemea. Ndio ni vya umuhimu lakini havina ulazima.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana Bwana George kwa muda ambao tumekuwa nao. Tumejifunza vitu vingi kuhusiana na kipaji pia na issue nzima za fedha, lakini pia tutakuandalia darasa zuri sana kwenye masuala mazima ya fedha ili ujifunze kwa kina sana. Una maswali rafiki yangu, basi tuandikie maswali yako hapo chini, lakini pia una maoni, toa maoni juu ya kipindi hiki, lakini pia una jambo unataka kufanya, unataka kutoa mchango wako vyovyote vile kutusupport,